Bana, baada ya birthday ya Paula Kajala kumezuka maneno mengi sana huko mtandaoni, wadau tofauti tofauti wa burudani wakizungumza, lakini watu wa karibu pia wa Rayvanny, watu wa karibu pia wa Kajala wamekuwa wakizungumza ya kwao tofauti tofauti kuhusiana na ukaribu huu ambao uko nao Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Tunafahamu Paula sasa hivi anatimiza umri wa miaka 19 na kumekuwa kuna mengi sana yameendelea hapa katikati, kuhusishwa na vitu vingi sana, lakini kinachotajwa sasa hivi ni mahusiano baina yake yeye na Rayvanny. Lakini bi mkubwa yeye anazungumza nini? Namzungumzia Kajala mwenyewe hajazungumza chochote. Basi wadau wamechukua nafasi hii wao kuweza kuzungumza vile ambavyo wanajifeel kwa Paula kujiachia vile ambavyo anajiachia sasa hivi akiwa na Chui kutoka Next Level Music na WCB Wasafi. Mmoja kati ya wadau hao ni mwanafamilia wa karibu kabisa wa WCB Wasafi, anafahamika kama Aristote, ambaye mara baada ya picha hizi za Rayvanny kusambaa, yeye aliweza kuzungumza na kusema si kitu kizuri kwa Paula sasa hivi, kwa sababu hata huko shule ambayo anaenda kusoma itakuwa ngumu kidogo kwa walimu, marafiki zake, wanafunzi wenzake pia kuweza kwenda sawa na mazingira ambayo yuko naye. Tayari ameshajiweka kwenye mazingira ya ustaa, tayari ameshajiweka kwenye mazingira ya kuwa na wasanii tofauti tofauti na vingine, yani kuwa kwenye spotlight. So itamjengea mazingira magumu sana kwake na wale wengine ambao watakuwa wamemzunguka kwenye kujifunza na vitu vingine kama hivi. So haya ni maoni ya Aristote na yeye ameamua kupaza sauti yake na kuzungumza. Wewe pia kama mdau wa sanaa, mzazi, Paula ni mdogo wako, una nini cha kuzungumza kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV? Niandikie hapo. Itamtengenezea mazingira gani huko mbele yeye ambapo anaenda kusoma na kujifunza pia, kama ambavyo Aristote ameweza kuzungumza hapo. Ni sahihi, sio sahihi? Wewe uko upande gani? Dondoka kwenye uwanja wa comment hapa kupitia SamMisago TV na wewe niachie comment yako kwenye hiki ambacho unakishuhudia sasa hivi kutoka kwa Rayvanny pamoja na Paula.